Ambayo ilisababisha Kristo akaambia mwanamke ya kwamba umetoa zaidi sadaka ya fungu la kumi. Wewe kama Mkristo ambaye unataka kazi yako isimame, kama ni biashara unafanya, kama umeajiriwa, unataka biashara iweze kusimama, unastahili utolee Mungu fungu la kumi kila wakati unapopata fedha zako. Kama ni biashara uko nayo, unastahili utolee Mungu kila wakati unapofanya biashara yako na unauza vizuri, unaweka wakfu fungu la kumi kwa ajili ya kumtolea Mungu. Fungu la kumi haina kipimo ya kwamba sasa vile nimepata 5,000 nitatolea Mungu shilingi 200, nitatolea Mungu 100. Hapana. Fungu la kumi, kama wewe umepata 5,000, ukileta kwangu ama kwa mchungaji yeyote shilingi 500 aombee, huwa anajua ya kwamba wewe kila mwezi huwa unapata shilingi 5,000. Kwa hivyo sasa ile anaomba ili hiyo kazi iweze kuinuliwa. Kama wewe unapata 10,000, unapomletea 1,000 huwa anajua kila mwezi ama kwa kazi yako yoyote ile unafanya huwa unapata 10,000. Kwa hivyo anaombea ili huo mshahara uongezewe. Kama wewe unapata unalipa 20,000, huwa anajua umeleta 2,000, anajua wewe unalipa 20,000. Sasa laana ama vita vinatokea wapi? Ni saa ile wewe umelipwa 10,000 ama 5,000 ama 7 ama 8, na kwa sababu umesikia mchungaji amesema fungu la kumi, sadaka za shukurani, sadaka za kuteketezwa, sikuja hapa mbele, unaamuka na shilingi 100 unatoa. Wewe unajua utukusi huyu mchungaji ama utukusi yule anaombea, lakini huo umeaibisha Mungu wako. Tuko pamoja? Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nafundishana kwanza ndio nikiachilia, hakuna saa, si tumefundisha tangu asubuhi ya kwamba ukionya mtu wacha kumfuatilia kwa sababu hakuna siku atakulia. Kwa hivyo mimi nafundisha ndio tukienda kuomba tujue ni wapi tunaanguka, na ninachukua muda mfupi tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndipo watu walikuwa wanatoa sadaka zao hekaluni Jerusalem. Walipokuwa wakitoa hizo fedha, mwanamke mjane, mwanamke ambaye ni hohehahe, akatoa senti 2. Na Kristo akasema huyu mwanamke ametoa kubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu alitazama moyo akaona hiyo ndiyo alikuwa nayo mbele na nyuma. Alitazama akajua hii ametoa kwa ukamilifu. Lakini hao wengine walikuwa wanatoa 10,000 na huku maybe anapata 500,000, anastahili atoe ngapi?
50,000.
50,000, si ndio? Lakini sasa kwa sababu anaona anapima vile pasta wamevaa vile wako, anatoa 10,000 kumtukuza huyu mwanadamu ambaye anaomba.
Kumi.
Na wanamsifu, wamemweka maybe yeye ndio general. Lakini hao hawakuwa wanajua huyu mtu anaiba. Huyu mwanamke alipotoa hizi senti 2, Kristo anaposema ya kwamba wewe umetoa zaidi, walijidarau. Lakini Kristo anawapiga bomu ya kwamba nyinyi mnatoa kwa sababu mko navyo na mtoi kikamilifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni fungu la kumi. Tuko na kitu ambacho kinaitwa sadaka ya shukrani. Wewe umetoa fungu la kumi lako, kama una earn for 7,000 umetoa shilingi 700, wameombea, umesema hili ni fungu la kumi, wameombea hiyo fungu la kumi.
Na umeenda pale kwa mshahara wako mwisho wa mwezi umepata, wanakwambia tuliona kazi yako ni nzuri, tumekuongezea imefika 10,000. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sasa unakuja kutoa shilingi 1,000 na hapa tena uko na shukurani ya kumshukuru Mungu ya kwamba asante kwa kusababisha nimeongezewa mshahara. Hiyo shukurani hainanga kipimo. Unaweza toa 1,000, unaweza toa 2,000, unaweza toa 500, unaweza chochote unaona. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni sadaka ya shukurani. Si vile mwingine anaweza ongezewa mshahara wake alikuwa anapata 15,000 amefikishwa 20,000. Alafu anasema pasa, anasema nisaidie wale wote mnakuwa na sadaka ya shukurani kuja mbele muombe. Bwana Yesu asifiwe. Alafu na yeye na miguu yake yote bila haya, bila hata ile wanaita boli kwa jicho hapa, anapiga magoti na shilingi 20. Eti anatoa shukurani. Kwa sababu pastor alisema sadaka ya shukurani haina limit, si ndio? Anapiga magoti na shilingi 10, anatoa shukurani. Anapiga magoti na shilingi 50, anatoa shukurani. Kwa sababu pastor alisema senti 2 ndio zinapokelewa. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Unastahili uchukulie Mungu wako kwa uzito, si kwa kipimo, kwa kichiko. Kwa hivyo kama wewe umeongezewa mshahara wako imefika 20,000, imefika 15,000, imefika 10,000. So unastahili utoe shukurani yako kama ni 20,000 na hapo umetoa shilingi 2,000 kwa ajili ya fungu la 10, unastahili utolee Mungu kama ni shukurani hata 1,000. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hiyo ni ya chini kabisa, yaani umemdharau ama umeng'ang'ana kwa kulipa nyumba, umeng'ang'ana kulipa karo ya shule, umeng'ang'ana biashara, lakini ukasema lazima nimshukuru Mungu 1,000. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni 7,000 na umeongezewa imefika 10,000 na hapo umetoa 1,000 kwa ajili ya fungu la 10, hata ukichukua shilingi 700 ama 500 na ukuje useme plus na ile fungu la 10 ya kwamba nimetoa na hii ni shukurani, hujafanya makosa. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na sadaka ambayo imesumbua watu sana, na hiyo ndio inafanya watu wanaacha hata wokovu. Na hiyo ndio wanaona watu wanaona imekuwa ni gharama sasa siku hizi kanisani, sadaka ya kuteketeza. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka ya kuteketeza ndio imefanya Mkristo akaacha wokovu. Sasa mkienda makanisa yeyote na msikie mchungaji anasema toa sadaka ya kuteketeza, sadaka ya kuteketeza ni hii. Kwanza hiyo inatoshana na fungu la 10. Wewe umejaribu kuondoa magonjwa kwa nyumba yako ambayo yanakutembelea kila mwisho wa mwezi. Ukienda kupata tu mshahara, lazima bibi ni mgonjwa, mama ni mgonjwa, ndugu ni mgonjwa, bwana ni mgonjwa. Ndugu fulani ni mgonjwa, mnamchangia, fulani yako mocho yanachangiwa. Unastahili utoe sadaka ya kuteketeza. Bwana Yesu asifiwe. Ujue ya kwamba kuna madhabahu fulani nastahili nivunje kwa ajili ya hii ugonjwa. Inaweza kuwa kuna mila siko kwa familia yangu, na sasa hizi mila zinasumbua watoto wakigonjeka kila wakati, na sasa huu ugonjwa nimeukataa, na sasa nataka kujiandaa mshahara wangu ambao ninaenda kupata mwezi unaokuja, nitajinyima nihakikishe nimeenda kuvunja madhabahu kanisani. Hiyo ndio inaitwa sadaka ya kuteketeza, si biashara kanisani ya kwamba basi mbona aliniona tu akasema mimi nastahili nitoe sadaka ya kuteketeza. Hapana. Basi yeye anaona wewe unapolia ya kwamba mtoto ni mgonjwa, huwa anaona vile mama alisimama na akasema, nyinyi vile mumekataa, mumekimbilia wokovu, wale watoto ambao mtazaa nao pia watakuwa wokovu, lazima wakuwe wanaugua mpaka siku ile mtakubali kushika nyoka yangu, mpaka siku ile mtakubali kushika hii toto na kuilea, kwa sababu mimi muda wangu wa kuishi hapa duniani umekaribia kuisha. Sasa lazima hawa watoto wakuwe wanawasumbua ndio mrudi hapa nyumbani Niwaelezee vile mnastahili kulea hii tortoise. Sasa kila saa watoto ni wagonjwa. Mwisho wa mwezi sasa ile umepata tu mshahara, watoto ni wagonjwa. Ukienda kupigia mama simu watoto ni wagonjwa, anasema kuja nyumba. Kuja nyumbani, mbona mmekatalia hapa Nairobi? Na anaambia toto usiwe kaa hapa, wakikuja lazima raundi watakulea. Hiyo ndio natolea sadaka ya kuteketea. Si pasta anataka sadaka. Mimi nataka unisikilize vizuri. Unajua tumeanza kutusi wachungaji na mitume ama wainjilisti wowote ambao wanakuambia toa sadaka ya kuvunja madhabahu, unasema hiyo ni wimbo ya wachungaji. Kila mahali naendanga nasikianga madhabahu, madhabahu, madhabahu gani? Ni hiyo sasa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe unastahili uandae, useme ule mwezi nilipata 20,000 nimeweka 5. Tena huu mwezi nimepata 10,000 nimeweka 5. Naona imefika 10,000. Tena huu mwezi nimepata 25,000 nimeweka 5, imefika 15,000. Bwana Yesu asifiwe. Tena huu mwezi nimepata 15,000 nimeweka 5, imefika 20,000. Wewe andaa, sema sasa hii wiki yote ni ya kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Ama ya kuomba bila kufunga. Lakini umetenga masaa yako fulani unaomba. Unaomba, unasema sasa hii sadaka ninapoenda kupeleka pale kanisani, ninaomba Mungu ipokee. Najua kuna dhambi mingi nimetenda. Najua watu wetu kuna dhambi mingi wametenda. Ninapoenda kupeleka hili sadaka kwa ajili ya kuvunja haya madhabahu ya magonjwa kwa nyumba yangu, ninaomba uipokee, usikatae. Bwana Yesu asifiwe. Sawa, wewe unakuja na unaambia mchungaji hii sadaka ni ya kuteketeza. Hata bila kumwambia. Sasa hilo utaweka kwa bahasha yako na upige magoti yako chini, utasikia anatamka. Vile alitoa hii sadaka ya kuteketeza na akasema ya kwamba usikie maombi yake ya kutoa ugonjwa. Huo ugonjwa tunaifunga kuanzia leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utasikia anatamu. Lakini unajua ni wachongoe kidogo. Si umeweka 20,000 yako? Sasa hiyo ndio hata mama watoto anakuwa kisirani. Hey, mimi siendi leo. Siendi leo. Nilikwambia ndugu yangu ako huko Utawala. Ninastahili kwenda kumuona. Na umekaa tu na wewe sasa unajihesabu ni mwanaume. Enda hiyo kanisani. Mimi naenda Utawala. Na usipochunga utanipata. Kama unipei fare. Unaenda unatoa ile 20,000. Unahesabu 1 2 3 4 5. Unampea. Wewe enda. Bwana Yesu asifiwe. Ukifika kwa njia unapata TV ile flat screen ile kubwa, mtu anahamishwa. Na ameweka on sale. Unasema siwezi peleka hii pesa yote kanisani. Hii lazima hii TV iende kwangu. Unanunua TV ambayo iko on sale ambayo ni ya mtu anahamishwa by force. Si ndio? Sasa ukikuja hapo umekausha. Haleluya! Asemi injili ilianza lini? Viongozi wote kuja mbele, sasa tunaenda kuondoa majini. Anajua tu mimi ndio naenda kuondolewa. Vile niliasi. Lazima apostle atasema. Sasa apostle anakuja, anashika Mikael. Ukijua umefanya mesi usikanyage hapa mbele. Anasema straight away. Bibi amempigia simu na amemwambia yamkini hao watu hawako bure. Bwana amempigia simu amemwambia yamkini hao watu hawako bure. Alafu kanisa wokovu inaisha. Sasa anasema bado unaendanga kwa ile kanisa ya Simiyu? Ukifika hapo pale wanaomba, ukifika utuombee, sisi tulianza kitambo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hiyo sadaka ya kuteketeza iko na majaribio kama hiyo. Na hiyo majaribio yanapokuja lazima uyaepe kama wewe Mkristo. Kama ni bibi ama ni bwana ambaye amepata kitu ambacho kimeuzwa. Wacha kupenda vitu vya second hand, wapendwa. Kuna binti ambaye saa hii vile tunaongea hivi ako moja ama amekufa, ameshikwa chini kwa sababu ya kitanda.
Amepata kitanda inauzwa pesa ya chini shilingi 800. Akapiga hesabu ya kununua mpya mpya, unajua ya chini kabisa ni 5,000 hapo, si ndio? Ile ya kijiji ile imetengenezwa ya kiolela holela 5,000. Eh? Na ile nzuri unapata mpaka 20,000, 15, 10, 12, hivyo vile mmeelewana. Lakini yeye akapata kitanda rahisi, bei rahisi. Eh? Sasa nikiwa nimekaa ninaletewa, namuuliza, na hii kitanda unaiona namna gani? Hakuna kitanda. Unasema hujawahi nunua kitanda. Na unajua wanauliza swali funny. Nani ajuiki kila mtu lazima alale kitanda duniani? Eh? So anafuri sasa, si ndio? Ya kwamba huyu pasta hajaona. Badala amwambie pasta, vile umeuliza juu ya hiyo kitanda, kuna kitanda nimenunua. So mimi na sote ni ile huwa umeniuliza ya kwamba ni nani ajui vitanda vinauzwa hapa Nairobi, na mimi na sote ni hivi. Okay, mimi kile nilikuwa naletewa hii kitanda, mwenye kitanda alikufa. Na vile alikufa hivyo, saa ile wewe utaenda kulalia hii kitanda, hutaamka. Hata jana si nililala na nikaamka. Hata si nimetoka hapo saa hii. Wamasa hawaoni kitu wanaongeanga siku hizi. Shetani ashindi. Ujumbe inageukanga inakuwa mbaya saa ile umeambiwa. Saa ile hujaambiwa inanga shida. Ujumbe inakuanga mbaya na inakuanga mbaya zaidi saa ile umeambiwa. Hata sumu inakudhuruku saa ile umeambiwa hii ni sumu. Lakini ukikula kama hujui ni sumu, si unakula tu. Lakini ukiambiwa ni sumu ndio unasikia kutapika, matumbo inaanza kuungua. Ndivyo na ujumbe ilivyo. Huyo dada alienda akalala kitandani, akaona inaenda kama ile ndege. Bwana yake alikuwa anasema kitanda inabebwa inatembelea juu na chini, anaona maji imeshona. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unajua hapa hamtaki, si mnasikia mtoto vile amechacha. Sasa vile amechacha hivyo, naenda kumalizia kusema hivi. Yule binti nini ilimfanyikia? Aliambia Bwana, niliasi wakati ya pasta aliniuliza juu ya kitanda sikumwambia. Sasa sitaki kukufia hapa, nipeleke nyumbani. Akapelekwa nyumbani na akaenda akakufia huko Meru, ni Mumeru. Akaacha watoto wadogo, na ni kitu ambayo ingeondolewa second. Shetani ashindi. Kwa hivyo sadaka ya kuteketeza inateketezanga vitu kama hizo, na si sadaka ya kuchezea, kwa sababu hapa wewe unadili na mtu ambaye amenunua uganga, si ndio? Mtu ambaye ameenda na 50,000 ameuza ng'ombe. Mam, umeuza ng'ombe, pesa ziko wapi? Ah, hizo si nilipeleka kwa, kwani mnakulanga nini? Hebu piga hesabu tangu nikulea wewe umetumia vipi? Alafu kidogo nitafutie fare, nataka kutembelea dada yangu ako Kitale, si ndio? Tena na wewe na pesa zako hizo anasifunga. Unampea 2,000. Mama, sina kazi. Hiyo 2,000 nimekutumia hapo. Na uliuza ng'ombe. Ah, wachana na mambo ya ng'ombe. Wewe nipe pesa. Unampea 2,000. Tena anaita huyu mwingine, Grace. Ambia huyo bwana yako mjinga anitumia hapa 5,000. Naenda kutembelea dada yangu ako Kitale. Mama, si fulani aliniambia alikutumia 2,000. 2,000 ni kitu gani? Kwani nilikulea na 2,000? Anatuma 5,000. Anajua hiyo nayo nimefunga. Anaenda mwingine mpaka watoto wote tano wanaishi. Sasa akienda kwa yule mganga anawaambia hizi ni za watoto, nataka uwafunge wasikuwe na maono yoyote, wasikuwe na vision yoyote, wanione ni mimi na ni mimi. Nikikohoa wanaitika. Hii 50,000 nataka unipee security ambayo itakaa kwa boma kunilinda, mchawi yeyote akipita anaanguka, na unitengeneze vizuri. Anatengeneza na 50,000. Anapewa box, analeta, anaanza kulea uto tumachini tuwili hapo kwa nyumba. Kanyoka kanaendelea kukua, kanasaa kengine.
Tortoise inaendelea kukua mpaka inazeeka, inazaa zingine. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kusema na niliona nyoka hapa, nyoka gani? Wewe umeanza kuingia hizi kanisa za mashetani. Hakuna nyoka hapa. Unanyamaza. Nyamaza. Sasa tumepata alitoa 50,000, si ndio? Wewe umetuma 2,000, hiyo ni 52,000. Yule ametuma 5, hiyo ni 57,000. Yule ametuma 3,000, hiyo ni 60,000, si ndio? Yule mwingine kama mko saba, yule mwingine naye ametuma kama kwa sababu yeye ananga kazi ana hasara hasara, ametuma 1,000, imefika 61. Yule mwingine kwa sababu yeye hajaoa, hata hajawahi tamani kuoa, amekuwa tu mrefu mchangiri, anatuma 500, imefika
61,500.
61,500, si ndio? Na yule dada yenu kwa sababu yeye aliolewa na mlevi, anampiga kila siku, hata alalangi kwa nyumba, naye anang'ang'ana anatuma 200, si ndio? Imefika
61,700. 61,700.
61,700. Na yule ndugu yenu kwa sababu yeye alirogwa akaruka kichwa akaenda akapotelea msituni Masaini pale, amemtumia 700, imefika
62,400. 62,400.
62,400, si ndio? Ehe. Na unaenda unakaa kanisani. Kuna wengine walichomwa hapa, walitumiwa majini yanawatesa. Ah, hiyo ni kawaida. Sasa toa pesa za kuvunja madhabahu. Ukisikia hivyo unasema kwa sababu hawa pasa wanaomba hii 50, wewe Kadonya shika. Na wewe Grace shika. Na wewe shika. Zote zinakuwa maybe 150, si ndio? Ndio unataka pasa sasa anagonga. Akifika tena hapa unaona anazunguka round round kwa sababu toto isitaki, si ndio? Wewe ti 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 anaona hutaki kutii ama uulize ni nini nilifanya hiyo ambayo naambiwa hivyo. Unanuna unasema mbona akifikanga kwa mtoto wangu lazima anaroteti. Mimi akienda kuniombea lazima anaroteti. Kwani mimi ndio niko na machini? Wewe uko na machini. Machini yalinunuliwa kweli? Wewe unastahili utoe hizo fedha ambayo alinunua akifunga kisasi chenu hiyo, mkwe mnaangalia hapo. Ukienda kuuliza, mama amesema hatutakuja hiyo kanisa tena. Baba amesema asijaribu kutuona sisi ni SDA original. Mimi ni SDA original, mimi si fake. Sisi tulizaliwa SDA, tumelelewa SDA, hata sasa alikufa akiwa SDA nilimshika. Shetani ashindwe.
Ashindwe.
Mimi ni Mkatoliki. Hata tukifika pale nakuja pole pole, baba nakuja sana. Natoa mbele zako ili nitoe shukurani. Sisi tumezoea hiyo. Hata hizi nyimbo mnaimba sisi hatujui. Sasa hii hata makofi hawezi piga juu, yeye ni SDA original, si ndio? Anatufanyisha dhambi ya kutupigisha makofi. Anatufanyisha dhambi ya kucheza. Sisi pale ni utakatifu. Tangu nimjue Yesu na kumukaribisha moyoni mwangu. Rafiki tena ya kale hayana nafasi kwangu. Utu wangu wa zamani umekwisha na kuvaa utu upya. Sikumbuki ya zamani, Yesu yu ndani yangu. Nakimbilia wokovu kwa sasa, yalopita yamepita. Dunia kwa heri, yalopita yamepita. Umeona huyu baba anatufundisha mambo ya utu wa kale. Sisi yetu ya zamani hiyo imeisha. Sisi ndio SDA original. Yeye angesema too much. Mbona haku much? Mbona anasema roho ya mulika? Hiyo ni hiyo, sisi hatujui hiyo. Ni roho gani anamulikanga huyu? Yamkini huyu mtu yuko na machini. Yamkini huyu mtu alibeba machini kutoka Nigeria. Mbona lazima wanazunguka round round round? Pastor, na wewe nani ameroga? Ni wewe. Wewe ndio umeroga. Wewe ndio unastahili kutoa sadaka ya kuvunja hayo madhabahu.
Vile mama yake alienda, vile baba yake alienda, vile cousin alienda, vile ango alienda, vile shosho alienda, vile jirani alienda, akasema hili shamba nitakuwa na ni inherit. Kwani nyinyi kazi yenu ni makondiso tu, makondiso ndio wamejaza, wanunuzi ndio wamejaza. Wewe ndio unastahili utoe sadaka ya madhabahu ya kuvunja, si shilingi 20. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Hamjawahi ona majirani wanakuja na wanachukua hiyo sehemu. Unapata amekomboa, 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 amekomboa. Na nyinyi mko tu. Kazi yenu ni kununua mahindi kutoka Januari mpaka Januari. Hata ukienda kumuhamisha kwa shamba upande inafika hapo. Unasema ni afadhali John arudi basi atulipe hata hii 1,000 yake. Kwa sababu sasa hili shamba halikui. Shetani ashindwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio unastahili kuvunjia madhabahu. Wachana na hii vitu vimekuja. Vunja madhabahu. Na wewe na kazi yako yote unaenda unakopa. Unakuja vizuri unampelekea, unaenda kuvunja madhabahu. Hata hakuombei. Anasema hero hii, hero hii, hero hii. Anakumwagia maji chumvi. Nini? Ndio amekutakasa. Hapana. Ni maombi. Ni maombi ambayo yanakuchukua muda mpaka hizo nira zote zitoke. Na sadaka ambayo unatoa bila kuambiwa inakuwaga na nguvu kuliko ile unaambiwa. Kwa sababu ile unatoa hii inataka kuvunja haya madhabahu inatoka haraka sana. Hata wachungaji hawasumbuki. Lakini ile unaambiwa, unajua ukifikia kuambiwa huo unasema namna gani? Hakuna kanisa ya kiroho sijakanyaga. Hakuna mchungaji ataniwekea mkono kwa hii kichwa yangu. Sasa ni nini? Huyo ndiye anaambiwa, okay. Vile unasema hakuna kanisa ya kiroho umeshaikosa kukanyaga. Hizi kanisa zote umetembea, ni siku gani umeshaitoa sadaka ya kuteketeza? Hiyo ndio inaweza kuwa iliniroga kweli. Wewe toa ngapi? 10,000. Hii haina shida. Lakini yeye akikaa chini na aseme, yamkini tuliroa sisi, naweza toa nivunje madhabahu, ndivyo inatoka. Anania na Safira kabla hawajakuja kuasi Mungu, hao mitume walipokuwa wakiomba, hawakukuwa wanaambiwa kirasmi nenda ulete kitu fulani. Walikuwa wanauza mashamba zao, walikuwa wanauza ng'ombe zao, wanasema wacha tuende tutoe ili mtume watutakase. Na hizo ikafanya kazi za Mungu zikaendelea. Akina Timotheo, Petro wakasambaa dunia kote wakahubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usi kama wengine wanatoa halafu anauliza na hiyo sadaka inaendanga wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sadaka ya kuteketeza iendangi mahali hakuna vita. Na usitamani mchungaji akupee fedha ukiwa unataka ya kwamba vile imetoka hivyo nipee na mimi. Kwa sababu hizo fedha zinastahili tena siende mahali kuna vita. Na hata enda uangalie siku hilo umetoa sadaka mahali ya kuteketeza, lazima upate mtu kwa hilo kanisa analia. Mimi hata sijui nyumba yangu inaenda kulipa, acha vitu wameniambia saa hii tu viko nje. Viko nje. Mimi hata wacha nilale basi hapa kanisani. Sinaenda kwake. Alafu kidogo anakuja anasema haleluya. Nyamaza tu, kondoa macho. Haleluya. Vile pastor alinipea sadaka Sunday nikalipa nyumba. Ya landlord unajua amekufa, hayuko. Unashangaa. Kwani basi akipeana pesa huwa siko na majini? Hapana. Hizi fedha zimetolewa na kilio. Na landlord ameambiwa ongoza, ninapata hizi pesa nikupea, anatakiwa apewe pesa mzuri. Anasema siongozi, nataka pesa. Na anabeba anaweka nje. Tena anabeba ingine anaweka. Tena anabeba anabeba. Sasa unataka tumpee gani? Tunampea hizo. Sasa akienda anaona wale jamaa wanamkujia mmoja mmoja. Nataka damu. Na huyu mwingine alitoa sacrifice naye anamwambia nataka damu. Na huyu mwingine ambaye alisacrifice naye anamwambia nipee damu. Machini yake yanamuoa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nawaonya nyinyi wa Kristo. Sasa ile huo mtu ako na deni yako na amekwambia sijapata, sikia ya kwamba hajapata. Na kama ako na kiburi, Enda kwa mchungaji mwambie niombee Mungu amkuze anilipe. Lakini sasa hilo unamwambia hapa ndio utoki mpaka unipee pesa ya hapa utoki. Na unajua amekushika nguo, shetani akitaka kukuaibisha. Na tena kama wewe unajiita ni muombaji anakuambia si unajifanyanga pasta. Sasa leo hapa kwangu utoki, lazima unilipe pesa yangu ya mboga. Si ndio? Anasema niachilie basi nipige simu nikupee. Anapigia, halo, si mlisema pesa zinakuchanga 24 hours. Yeah. Haya sasa mimi niko na kile nitawapea, nipe hiyo pesa. Pesa zinaingia kwa simu nguru, alafu anakutransfer. Amekutoa sacrifice. Mtu alikuwa anakata mboga kwa kibanda, mnaona mikono imeanza kukauka, mdomo imeanza kutikisa. Mnashangaa hii ni ugonjwa gani? Ni kwa sababu anashikashikanga watu manguo akiomba madeni by force. Shetani ashinde.
Ashinde.
Wengine hata anarogewa maji kwa tumbo. Mimi napendanga sana wale watu mnashangaa. Wale watu ambao wameachiliwa kwa maploti ama wanauza maji. Halafu anakukatia maji. Na hakujui, hamjuani. Wewe fungulia maji, tunaenda kulipwa tarehe fulani tumelipwa nitakupea. Kwani maji ni ya mama yako? Eh? Ni mama yako. Fungua maji tafadhali. Ah, mimi hakuna kitu utanifanya. Hata kama ni uchawi, sisi ni wachawi namba 1. Fungulia maji. Siwezi. Fanya kile naona. Naye anaenda anasema, kwa sababu nime stubborn fly goes to the grave inside the coffin. Utaenda kwa hiyo grave. Anasema okay, kwa sababu yeye ananisumbua sana, nipee pesa, chukua yeye. Anasema na nataka mumwadhibu ndio akufe, asikufe tu hivi. Anapewa pesa, anakuja anakuambia, si ulikuwa unataka ni ngapi niko nayo? Ni 1700. Si ilikuwa 2000. Imefika aje? Ha? Imefika namna wewe unanichezea kweli kweli. Unampea hiyo pesa, anapandisha pandisha juu ameona umeshika kwa mkono, na unajua wewe umeshika ukichua hizi pesa si mzuri. So anampea kidogo, mnaona amemea maji kwa tumbo, eti kidney na ringi, eh? Eti kidney imefanya nini? Wachanga kupeleka watu mbio na injili yote ambao unaeneza ama habari njema ambao unaeneza, kuanga mtu wa kufunja madhabahu, kuanga mtu wa kutoa sadaka ya mkini. Vile tumepishana na fulani, naweza kuwa kuna kitu amenifanyia, Mungu nimekutolea hii unili ya mkini. Vile tulipishana na fulani ndio nitoke nyumbani, naweza kuwa yeye ako na miungu ama kuna mahali anaenda. Sasa vile naenda kutoa hii sadaka ya kuteketeza, Mungu unili hata sasa ile anapiga ramli zake asiwezi kukushika. Na hiyo ndio inakujanga, anasema mimi nimeroga watu wengi kwa hii plot, lakini we hapana, we ni mo, we ni mo. Hiyo imewaingia vizuri na vile imewaingia hivyo, Mungu awabariki sana. Sasa nataka tufunje hayo madhabahu. Ukiwa na sadaka.